Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, mambo yanazidi kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii. Leo mjadala ambao nimekutana nao kwenye mitandao ni juu ya Simba Sports Club kuwekwa katika orodha ya vilabu bora barani Afrika na kushika nafasi ya 6. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Anaitwa Ahmed Abdalla kutoka upande wa Azam Media, aliposti ranking za FIFA na CAF kwa kuandika kwamba Simba Sports Club imeingia katika orodha ya vilabu bora 10, yani katika orodha ya vilabu bora 10 Simba imeshika nafasi ya 6, na timu ya kwanza ikiwa ni Al Ahly kutokea upande wa Egypt, timu ya pili ni Esperance Sportive de Tunis kutokea upande wa Tunisia, Wydad Casablanca wakiwa nafasi ya tatu kutokea upande wa Morocco, na Raja Casablanca wakiwa wa nne wakitokea upande wa Morocco, na Mamelodi Sundowns kutokea upande wa South Africa. So Simba wako nafasi ya 6. Kupitia takwimu hizo watu wengi wameweza kushtuka. Je, Simba imekuwaje haiko katika mashindano ya klabu bingwa, iko upande wa shirikisho, inakuwaje katika nafasi kubwa kama nafasi ya 6 kimataifa? Ndipo Haji Sunday Manara naye kaposti ranking nyingine ambayo inaonyesha upande wa Yanga wao wako nafasi ya 6 nao kama ilivyo kwa Simba. Lakini ukiangalia posti ya Haji Sunday Manara ambayo Yanga inaonekana imeeditiwa, lakini Simba inaonekana iko katika mpangilio, na kisha akaweka comment akizungumzia swala hilo ambalo limeweza kuzua taharuki katika mitandao. Yaani inaonyesha Simba wako juu zaidi ya Zamalek, JS Kabylie wako juu zaidi ya TP Mazembe, wako juu dhidi ya Al Hilal Omdurman, wako zaidi ya Etoile Sportive du Sahel, wako juu zaidi ya El Merreikh Omdurman, yes, na timu nyinginezo. Haji Sunday Manara akaamua azungumzie swala hilo kwa kusema hivi: Ahmed Ahmed, nimekuita mara tatu mdogo wangu, kwa nini unaokota vitu mtaani alafu unawaingiza chaka wenzio? Taarifa yako sosi ni nani? Kwa hiyo timu iwe haipo katika 16 bora za ligi ya mabingwa Afrika iingizwe 6 bora Afrika, mnaichukuliaje nyie? Mnapoamua kuwaongopea makolo mjue tupo wabongo wajuzi wa hizi nazo, labda 6 bora ya kukataa logo ya wanaume. Mtandao gani rasmi wa CAF umewapa takwimu feki hadi wa mchongo umemuingiza chaka ujue? Anaweka emoji za kukela. Nimekuwekea kama hiyo katika page ya pili na source wetu anafuatia. Anaweka emoji za kukela na anasema hivi at Ahmed Ali. Mambo ndivyo ilivyo kwamba kama Simba wako nafasi ya 6, basi na Yanga kimataifa wako nafasi ya 6 katika vilabu bora barani Afrika upande wa CAF. Mambo ndivyo yalivyo. Haji Sunday Manara anasema kwamba Simba hawawezi kuwa nafasi ya 6 katika vilabu bora barani Afrika, kwamba hawako kimataifa, hawako katika kombe la klabu bingwa Afrika, inakuwaje wawe nafasi ya 6 katika ranking za CAF au FIFA kimataifa upande wa barani Afrika? Je, kupitia hiki alichokisema au hii DC ya Haji Sunday Manara kupitia hicho kilicho trend kwenye mitandao, utakuwa una maoni yapi? Share kwenye upande wa comment section. See you next time, bye bye.